Upendo na ushirikiano ni moja ya maadili mema wanayofunzwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Shamsiye Boys and High School, ishara inayoonekana kupitia kijana Samir Abdul Malik Molel, mwanafunzi wa shule hiyo aliyewaomba wazazi wake kuandaa iftar kwa ajili ya kuwafuturisha marafiki zake zaidi ya 70 wa kidato cha kwanza na cha nne wa shule hiyo. Iftari hiyo iliyofanyika makao makuu ya Global Education Link jijini Dar es Salaam, Samiri akiwa na sura ya furaha aliwakaribisha iftari hiyo na kuwafanyia ihsani marafiki zake pamoja na walimu. Akizungumza na wanafunzi hao, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link ambaye ndiye baba mzazi wa Samir, mbali na kuwaambia kilichowakusanya siku hiyo, pia kama mshauri wa wanafunzi mashuleni kupitia programu ya Find Yourself, amewakumbusha wanafunzi hao kumcha Mungu wakati wote bila kusahau kusoma kwa bidii.
Division 1 inakuja with commitment, with credibility, with sacrifice, with good attitude na kumwamini Allah. Sawa? Shamsiye sio sehemu ya kucheza tu, ni sehemu ya kucheza kwa sababu kuna good environment, kuna viwanja vizuri, kuna walimu wazuri, lakini cheza ukijua nina A zangu kichwani na zinatosha. Msitegemee kupata 1 kama you are not committed, lazima usome.
Wanafunzi nao wakazungumzia furaha yao huku wakiahidi kufanya vizuri katika masomo yao na kukiri kuyafanyia kazi walioshauriwa siku ya leo.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ningependa kuanza na shukrani kubwa kwa baba yake Samir na mama yake na kwa familia nzima kwa kutualika kwenye iftari hii nzuri. Alhamdulillah, shukran. Umeleta furaha kubwa nyusoni mwetu.
This is not the time to be making stories, playing around, going home every time, sleeping. This is the time to take books, revising, maybe ask teachers questions, try to make use of your time, because the time wasted, which may occur, it is never recovered.
Your speech taught me many things, that even if beginning from Form 1 until Form 4, we should still try our best and we should always work hard.
I would like to thank you for inviting us for this iftar, and also the speech that you gave us about studying and the Division 1. We have the teachers that we are supposed to be using so that we pass the exam. We must be disturbing them in studies and not be disturbing them in different stupidities. If we don't study, the next thing we know is that we'll be one of those street people, and we do not want to become like that.
Yale maneno yako uliosema kwamba kama form 1 anatakiwa awe ajue malengo yake, na pia si wengine tushajiandaa malengo fulani, na inshallah tunaweza tukaja kujiandaa na future universities.
Wakizungumza kwa niaba ya shule, walimu nao wakatoa shukrani zao.
Mwenyezi Mungu awabariki dunia na akhera. Lakini pili, ni yale ambayo yamezungumzwa kuhusiana na vijana wetu, kwa sababu hawa ndo tegemeo letu, hawa ndo watakao kuja kuleta mabadiliko katika kizazi chetu na Uislamu kwa ujumla. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuwafanyia kazi yale ambayo yamezungumzwa.
Mwenyezi Mungu aijaze neema familia hii na awazidishie kipato chenye baraka na chenye kheri, na tujalie kizazi chetu kiwe chenye kheri na sisi.
Jina langu naitwa Rashid Yahya Mpiluka, ni mlezi wa wanafunzi unaoona hapa. Moja wa ugumu wa malezi ni kutokumjua mwanafunzi, na ili umjue mwanafunzi lazima uijue familia yake. Leo nimemjua Samiri, kwa hiyo kazi ni nyepesi.
Naye mkuu wa shule msaidizi akazungumza.
Futari ilikuwa nzuri na kila mmoja katika sisi ameifurahia, na hii ni kwa sababu imetengenezwa na mama au bibi. Yaani ule uwepo wa bibi umeifanya futari Iwe nzuri. Lingine la kumalizia, nafikiri vijana wamepata hata zaidi ya futari. Eti form 4 mnasemaje? Ni futari au ni zaidi ya futari? Ni zaidi ya futari kwa hakika, kwa sababu haya maneno ni mazito, na nafikiri baada ya hapa kila mmoja ataenda kuyafanyia kazi na kufikia katika lile hata lile ambalo alikuwa hajalifikiria saizi ameshalifikiria inshallah.
Kwa upande wake Samir akatoa shukrani kwa shule kwa niaba ya familia yake.
Asalamu alaikum. Ningependa kutoa shukurani zangu za dhati kwa walimu wangu na wanafunzi wenzangu pia kwa kukubali wito wetu wa kuja kufuturu hapa na sisi pia. Asanteni.
Shule ya Shamsiye Boys and High School iliyopo Mpiji wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam mwaka 2020, kwa upande wa kidato cha 4 wanafunzi 45 walipata Division 1 huku wa 4 wakipata Division 2 na kukamilisha jumla ya wanafunzi 49 wote waliofanya mtihani wa taifa. Kwa upande wa kidato cha 6 wanafunzi wote 41 waliofanya mtihani walifanikiwa kuendelea na masomo yao ya elimu ya juu.
Utapata A ya nini? Hebu niambie hapa.
A ya math for sure.
We, haya huyo.
Science, math, history, physics.
Eh? Aha, ana math, history na physics, ehe.
Civics, history, geography.
Aha. Unaona huyu hajaitaja geography. Why don't you make him also to have A in geography? Na wewe huyu hajaitaja physics. Kwa nini usi make sure huyu anayo? Ni nyinyi wawili, kwa sababu wewe una A na wewe una A, lakini wewe za masomo yako na wewe za masomo yako na huyu za masomo yake, si ndio? Haya, unaona huku alitaja sayansi eh? Huku kuna A ya history. Jamani, kwani sio wengi mnafanya history? Chukueni A hapa. Si unajua ili A ikamilike vizuri inabidi wafundishe wenzako eh? Yule mwingine?
Division 2.
Hana division 2 huyu.
Sina division 2.
Haya, huyu.
Sina division 2.
Sasa una ngapi?
Division 1.
Pointi.
7.
Wewe? Huyu TO, huyu ni Tanzania 1 eh? Sasa simseme takbir.
Hii ni JEL TV.
You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Love is everywhere, so much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran, I feel it inside of me, strengthening my iman. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya